Ushirikishwaji wa ulinzi shirikishi. Mgeni wetu hapa ni Kheri James, mkuu wa wilaya ya Ubungo. Tafadhali karibu katika TBC Aridhio usiku huu. Sina shaka hali yako ni njema.
Bila shaka.
Karibu sana, tafadhali karibu keti.
Asante sana.
Ulinzi shirikishi ndio mada yetu kuu ambayo tunajadili leo, lakini haya yametokana na yale ambayo yamejitokeza hivi karibuni. Jana maisha ya mtu mmoja yamepotea kutokana na vikundi vya wahalifu, lakini pia kabla kuna mengi yamesikika kuhusu uvamizi na uporaji pale katika wilaya ya Ubungo. Hebu tuambie kuhusu swala zima hili la ulinzi shirikishi kufuatia haya matukio ambayo yamejitokeza karibuni.
Naam, kwanza kabisa tulichukue fursa hii kulipongeza Jeshi la Polisi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wameendelea kuifanya katika kudhibiti uporaji, uvamizi na matukio kama hayo ambayo yameshika kasi kwenye baadhi ya maeneo. Kwa wilaya ya Ubungo hali ni shwari, lakini Ubungo si kisiwa, ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni sehemu ya mkoa wa Dar es Salaam. Matukio kama haya pia yanatokea kwenye baadhi ya maeneo. Lakini njia pekee pamoja na jitihada kubwa zinazofanywa na serikali, ulinzi shirikishi bado unabaki kuwa ndo msingi wa kuondoa maovu yote haya ambayo yanaondoka. Kwa nini? Kwanza ni programu ambayo inamwezesha kila mwananchi kushiriki katika ulinzi. Kwa maana tunakaa kwenye mtaa mmoja, tunafahamiana. Kwa wabaya na wazuri tunajuana. Kupitia ulinzi shirikishi tunaambizana nani hafai, nani anafaa. Lakini pia sisi wenyewe tunaofahamu mtaa wetu, tunajua wapi pana changamoto. Kwa kupitia ulinzi shirikishi tutajua ni wapi tuweke ulinzi wa kutosha, wapi tuombe msaada wa polisi. Lakini hiyo kama haitoshi, si watu wote katika programu ya ulinzi wanaweza kulinda, lakini wapo ambao watatoa muda wao na nguvu zao kulinda, na wapo ambao watagharamia nguvu za wenzao kulindwa. Na hiyo pia inaturahisishia zoezi hili kuwa ni jepesi. Changamoto ambazo zinakabili ulinzi shirikishi ni kuwa na baadhi ya watu katika jamii ambao wanadhani kwamba wanaweza wakaishi ndani ya jamii bila kuwa sehemu ya mabadiliko ama mahitaji ndani ya jamii. Kwa mfano, unaamka asubuhi, unarudi jioni na hautaki kushiriki katika jambo lolote ambalo wanafanya wenzako. Wananchi wenzako wanapanga programu ya kujilinda, wewe hutaki kuchangia wala hutaki kulinda. Hawa ndio wana demoralize na kuimarisha morali ya uhalifu katika jamii. Nichukue fursa hii kuwakumbusha wananchi kwamba mpango wa ulinzi shirikishi ni mpango ambao unamilikiwa na wananchi wenyewe. Kupitia mkutano wa wananchi mnakubaliana kina nani miongoni mwetu wapewe jukumu la kulinda. Kisha mnakubaliana ni gharama kiasi gani itumike kila mji uweze kulipa. Na kupitia programu hiyo kila familia itaweza kulipa ama kila kaya itaweza kulipa, na hatimaye fedha hizo watapewa wale wenye kikundi husika.
Mkuu wa wilaya, pengine ni kukatishe hapo.
Ndio. Ndio.
Umezungumza vizuri kuhusu ulinzi shirikishi, kushirikisha wananchi ambao hawawezi kulinda basi wanagharamia. Je, hawa wanaoshiriki katika ulinzi shirikishi wana vifaa vya kutosha kukabiliana na vikundi vya uhalifu? Kwa sababu mara nyingine vikundi vinakuwa vikubwa, watu 15, watu 20 kwa wakati mmoja wamewavamia watu. Je, nguvu ipo ya kutosha ya mapambano?
Sisi kama serikali tumejiweka vizuri sana kupitia jeshi la polisi. Kwanza tunavitambua vikundi vya ulinzi shirikishi, lakini tumeweka utaratibu wa ni namna gani tutatoa backup kwenye vikundi vyote vya ulinzi shirikishi. Lakini hiyo kama haitoshi, tunao inspectors wa polisi kwenye kila kata ambao ndio walezi wa hivi vikundi katika kila mtaa ambao vinafanya kazi. Jambo pekee ambalo nataka kulisisitiza ni kwamba wanapofanya watu kazi, kwa mfano ukienda wilaya yetu ya Ubungo kuna mtaa kama wa Kibangu ambao wana the best team katika ulinzi shirikishi ndani ya manispaa ya Ubungo. Ile timu ikiwa ndio timu ya mitaa yote 90 kata zote 14 ndani ya wilaya, automatically hatuwezi kuwa na changamoto kama hizi. Kwa hiyo naweza nikatoa mfano kwamba kama tukiamua kutumia mfano wa Kibangu na mitaa mingine, kisha kila mwananchi akashiriki kuchanga ama kushiriki katika kulinda, kisha jeshi la polisi likatoa msaada pale panapohitajika msaada wa haraka, hakutokuwa na uhalifu. Mwisho niseme, ulinzi shirikishi utatusaidia kwa sababu wahalifu hawatoki mbinguni, wanatoka miongoni mwetu. Tukitimiza vizuri jukumu letu la kushirikiana kujilinda, tutamjua mzuri wetu ni nani, mbaya wetu ni nani, na tutashirikiana kumdhibiti.
Nikushukuru kwa kushiriki nasi katika TBC Aridhio usiku huu.
Asante sana.
Naam, huyo ni mkuu wa wilaya ya Ubungo Kheri James, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Tumezungumza kwa kina kuhusu swala zima la ulinzi shirikishi. Amesisitiza kwamba Mtanzania unapaswa kuwa sehemu ya jamii yako na kushiriki katika swala zima la ulinzi shirikishi, ama kwa hali au kwa mali.